Kwanza una bo, una rap ka gangster na una do. Brother, jua manze utalala ndani. Sikiza brother, kwanza haunaga mami. Si ung'ang'ane uone venye
Toka msupa wake koi, lakini si unajua liliaga ukijana na kuwaga na ushoga, behave kama boy. Ah, lasi ati na kudisco ubaya, ni venye naingiaga kwa hizi beat nikianza kutema
sababu mnaboekanga nikiwa right. As in mimi ni uroga mpaka mchana, naweza roga mchana kutwa mpaka at night, kwa sababu mimi huroga na psych. As in be kwangu huanga mic.
Ai, anatumia mic ndo maana Osba anarogaga na psych.
Mike.
Si unajuaga yameokoka, so akiingia kwa beat sikatiki venye ninapenda fight. So Osba nina ndom na venye umesema umeokoka bro, utakilight ama utakuja hapo ulie oh gosh, ati Mungu ataniona uzime ngwai.
Ngwai.
Ati nipatie nguai kama niko ready kukuwa hai, kwa sababu mi hushukuru God nikiwa hai. Si unajua hiyo ndo kitu mi hupenda. As in nikiwa hai siwezi jo watenda. Nikiwa hai mistari mi nawajenga kama nyumba, as in hamuwezi bomoka. Na wapatia stamina sitawatoka. As in mistari zangu hazitawahi wachosha, kwa sababu buda hapa huwezi toka jasho, kwa sababu buda sijui kikulacho kinguoni mwako.
Nguoni mwako.
Ai, ati mwangu ngoja na freestyle ndo nipate ganji, yani ni change life ya brother na mama yangu. Ngoja wacha nisibonge story ya mother, juu najuaga kuna ganji na kwenye streets watu wanateseka juu ya venye kumegadha, lakini tunakuja daily tuki freestyle Purple Fox TV na Osba my brother. Ah, wanakujaga na para, wanaroga teke ni kama maswara, lakini mimi nikianza kuingia si unajua mistari nazitema, yani na hara. Ah, ngoja wacha kwanza kutulia juu kuna wenye vitu watoi watasikia. Ah, ma audience ni watoi, nilimtoka msupa wake koi, lakini si unajua liliaga ukijana na kuwaga na ushoga, behave kama boy. Ah, lasi ati na kudisco ubaya, ni venye naingiaga kwa hizi beat nikianza kutema, si unajua freestyle ni moto fire. Haya, sikia nikiingia tena na tena nikitema mistari yani fiti. Ngoja nikujeni waroge, mistari zimeenda shule, mistari zangu zikuwa pretty. Pretty back to you. Ingia na pretty ndo nisikie venye unaweza zitema, mutaongea vitu zenye zimevunjika, zishavunjika zote zimekuwa za vilema. Ngoja hii rhyme nishaisema, lakini kuna watu wa kuisikia, sasa inairudia. Ah, basi kabukwe pitia.
Pitia.
Naipitia, lakini alikuwa amesema niingie na Pretty. Naipitia, naipitia, naipitia venye manze mi huguzanga guzanga titi. As in, mimi mi husikia fiti. Hapa ni true manze, si cheating, kwa sababu nikikam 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 manze hii beat niko sure manze nita sink in it, kwa sababu mimi naikill, mi ni mnoma manze, manze mi hukuwa mil. As in wengine huita mi ni mgonjwa, lakini ngoja, hakuna venye unaweza sema mi ni mgonjwa ilhali nilipona. Hapo ukikuja manze huwezi ponea, tutakuroga mbaya sana, tutakuonea.
Kuwa nacheza chini nilikuwa mkind. Ai, sahi ninakuja nikiwa nimejaa ngori, yani misi mtamu misi line. Ngoja na vitu zote wewe umeroga Johnny line, na umeroga ninajua uko hai. Macho ni red zinakaa nyanya, kwenyu ninasikia keja imejaa mapanya. Ninasikia kijana niliyomokoka, ndo maana napendaga kuomba nani osana. Ah, lakini mimi natemaga kwa sana. Madre natumiaga kwa sana. So kuna venye mimi na Osba tukikelishwa chini hatuwezi fanana bana. Mi nimelelewa ghetto, nimelelewa kwa streets, yani mi sibishanagi na mamoro wenye wanalia ah, wako fiti na wako masnitch.
Snitch.
Mimi manze sijai kuwa snitch, lakini huyu nigga kwanza na feel kumuita bitch, kwa sababu hakuna kitu yeye anaweza do hata akijaribu kukam hapa na hao magoons. Hiyo mstari kuna venye nimeisema sana, wacha basi hata nianze kuroga kuhusu hii pullover, kwa sababu msupa wako hiyo nipenda sana, alikama kada yanadai ku pull over. Ai, kwani iko nini? As in skiza, mi husemanga hivyo kila siku, kwa sababu kwani iko nini? Skiza, hivyo ndo mi husemanga mpaka usiku, ikuwe ni mchana ama at night, kwa sababu ngoja, umesema ati macho ni nyanya, uko sure kweli hii color ni red? Uko sure kweli hii color ita trend?
Nikiangalia mimi kwangu inakaa white. Tu msee kwanza nimegundua hajui kala. Kuna venye ukinisikiza mi ni muwise, kuna venye manze sijairoga kaa mafala. Mimi manze ni ukuwa nimesimama, mtu mwingine mi utambuaga sana mama madha wa kwangu ako home mtaani huko kwangu azina nanitegea jioni nirudi nipeleke Kiroma. Manze naomba nisiweishi kwa na homa hii mbaya imekuja inajitaga corona. Ati naomba manze nitanona siku moja after nimemaliza kushona, kwa sababu watu huenda gym kuna venye wao huambiwa ati hawana mzigo, lakini ngoja hizo ni mistari chipa zini uongo zingine hatuwezi sikiza kama kizi. Ati oh, ulikuwa unataka kumpelekea mic, uko sure uko ready kusikiza hii psych? Nikitoa hii overall hapa ndani, uko sure manze uko ready kuona abs? Kwa sababu mimi siskankingi hizo abs, ndo maana manze niko na afya. Kwa sababu mimi siskankingi hizo abs, ndo maana manze niko na afya. As in, simaanishi afya ya kichoki, namaanisha afya ya health. Simaanishi kuchana na kichoki, azinamaanisha manze hapo unaweza step, kwa sababu mi naweza kukupiga kofi na bado nitakutuliza na kikofi. Ai, ama badhe ukidedi, kwa sababu baadaye lazima uwekwe kwa coffin. Tunajua kila mtu atakufa, lakini kufufuka ni kubahatisha. Lakini either way lazima tushukuru Mungu kwa sababu pande yake hakuna kubakisha. Yeye ndio mtu mwenye ataturudia, whether tukufe ama tusikufe, atatukujia. Ama ni A. Ntaroga tu yoyote, kwani iko nini? Nazoza hadi kwote. Huyu ni mimi, si mtu mwingine. Sawa basi. Kawaida, si unajua mi ukambua nimetambua namba A kwa sababu mi upitanga exam upata A. Ngoja, wait, unashtuka A kwa sababu buda hapa utashikwa na pain ukijaribu kuleta hizo mapaints hapa tunakuosha na rangi kwa sababu unajifanya we ni gwangi, lakini umevuta bangi. Lakini wacha ni stick tu kwa A kwa sababu mimi ni mtu ni utambua A. Ebeneza, as in, hapa buda mi nimemeza roho, yani sikutambui we ni fala, hata ukijifanya we ni chui, ati unajifanya joo unijui. Ngoja nirudi tu kwa A.
B. Hai, ngoja. Mbona ameingia saidi ya B, so itabidi nitoke B niingie C. Juu kuna venye nikitoka C nitaingia mistari zingine na lazima atati. Sikia venye Tiki ninaingia tena, kuna mistari mingi freestyle ninatema. Ninasikia hapa wanapenda nikitema, so itabakia wamesikia kenye nasema. Kijana kuja na shati ni ya pink, akifika si mangoko wo mcheki, si unajua Purple Fox TV tuna wa drink. Na kama unadai kukuja freestyle, si ushawambia hapo kwenye YouTube wakulink. Tunaingia kwenye hood ni ya red ABC, lakini hakuna D. Lakini siku najua venye chuo nilikuwa naenda kusoma usiku mzima na napata D. Saa ilibakia niache shule, lakini madha hiyo sorry buda si aliti. Yani tea ya kachai, aliniwekea chai ya kahawa, akaniambia Tiki oganga ogopanga chawa, lakini bado sawa sawa juu Osbar ndio huyu, lakini amezoea chawa. C.
See, you can all see, as in mimi ndo nimekaa mkuzoza. See, takupeleka deep sea, as in mimi nitakurudisha ocha. Si unajua kwanza wewe hujui kuswim, nimesikia ukisema ati amedunga tisho ya pink, lakini wacha ni kushow hapa utadrown kwa mistari zangu manze, for sure utasink. Ati hii tisho ni ya pink, nasikia tu kurudia hapo kwa hii pink, kwa sababu kwanza huyu Tiki ana stink. Nilikuwa tu nataka kuhakikisha hivyo mistari zake kwangu kwanza ni evil. Ngoja niroge sijui evil evil, wait, sijui niendelee kutoka kwa C tunaendaga kwa E alafu tena F, sijui niendelee kutoka kwa F tuende kwa H, sijui tuseme ma F, hata sijui kama nasema AK47 ama ninasema nipatiwe manze veve, sijui ninasema namba 11 ama ninasema hawa watu wapewe. Mimi manze ni mwewe, sio kunguru.
D. Ninaingia hapa D, si unajua chuo buda alipata D, akasikia nitikia naingia kwenye freestyle, Osbar ndio huyo buda aliti. Lakini freestyle nimeona we ni mnoma, lakini bro nina wanda umeokoka aje, na we ni rapa unafaa kuchoma, lakini bado iko fiti ka uchomi, lakini muchil na watu wamesoma wasomi.
Hi, this is Uptown Records, where they make your dreams come true. They produce quality music. They offer variety of services such as professional video and photography, recording, mixing and mastering, beat making. They are located at Dandora Phase 2 near Dandora High School.
And they are open daily from 10 to 5 p.m. Contact them at 0705 01 66 87. You can also email them at kdbeats01@gmail.
F.
Number F as in, wait, nasikia F ina stand for fake, lakini hapa buda na rap na si slick. As in mimi nikikam nina stake, mistari zangu ni ngori for your sake, kwa sababu mimi ni upenda nikiwa bamba. Kuna venye unakam hapa uwezi ni bamba, we ni fala. Kwanza wewe unakaa ni kaa ukunywangi maziwa fresh, zile mala ndio tu zenye wewe umezoea. Ukikam hapa buda manze uwezi nimelea, wewe ni mmea, unamea nini? Unakaa kwanza kaki micromini. Kuna venye huyu amedai ati mi ni rapa na nashtuka kwa sababu mi huwa sichomi, na yeye ni rapa na mi sishtuki kwa sababu ye huwa anachoma picha. Manze anachoma mbichwa, anajifanya ati yeye ndiyo kichwa. Hapa ugangster manze utawawa. Kama na mistari fine tu, hizo ndo utagawa. Hizo ndo manze unaweza pata any show, otherwise hizo zingine huwaga za maho. Kwanza una bo, una rap ka gangster na una do. Brother, jua manze utalala ndani. Sikiza brother, kwanza haunaga mami. Si ung'ang'ane uone venye utaomoka, venye kwa street manze siku moja manze utatoka. Uone venye manze utaacha kuchomoka. Azinamaanisha manze kumonchoka. Azin sare madre. Uone venye utakuwa mtu mfiti. Ama uache kumeesha hizi dread. Uone venye manze utadara matiti. Saizi kwanza manze uko na kutu na unajifanya ati we ni boys mtukutu. Ulianza hivyo lini? Uko sure manze ushaingia kwa hiyo dini? Hiyo dini yao watu hujifanya wabaya, watu hujifanya manze ati hawajai gwaya. Ngoja, ati hii tisho imeandikwa supply. Ngoja, ati co.inc. Sijui hapa manze una lie na nikiangalia kwa mkono yako uko na ink. Haiwezi fikia zingine zenye zimechorwa na huyu boys, kwa sababu ukiroga mistari zako mi hujuanga kwangu kwanza zi ukuanga noise yake manze ni kama imekataa kutoka. Itabidi manze hii nguo yangu nimevua, kwa sababu baadaye nitaitoa, kwa sababu si unajua nitaifua. Kawaida nataka kuwakumbusha pressure zero. Ukikam hapa unaoga unapata zero. As in, namaanisha zero sufuri. So usijaribu kukuja hapa na kiburi. Ukijaribu kubonga najipa shughuli. We ni nani? Wewe ni todhi. As in,
G. Tulia man.